Kwenda wapi, ajenda yetu ni ipi, na hata kwa wakazi wa Malava wenyewe pia wajue kwamba wakati wa mabadiliko pia umefika, kwa sababu Malulu alikuwa amechaguliwa mara tatu, sio? Ya, na hata kama kifo kilikuja na akaenda, of course tunakijutia. Na hizi chaguo zote za Western, by the way, ilikuwa ni through courtesy of death, not maybe a nullification of an election. Ya kwamba mipango sasa kupangia Western inaanzia Malava. Vile tumekuwa tunaongea na kwamba tunadhihirisha umoja wetu kama upinzani kwa kuja pamoja. Na viongozi wa upinzani tu sio watu wanaanzia Malava tu kuja pamoja, wamekuwa Mbeere North, wamekuwa Magarini, na sasa wanakuja Malava. Kama nafasi itakuwepo pia, maana najua chama cha Wiper nafikiri kiko na candidate kule Kasipul Kabondo pia kuna uwezekano kwamba wengine wetu pia tutaenda huko. Pia mimi labda nikipata nafasi nitaenda kumsaidia pia Matiang'i kule Nyamira, kuna by elections huko. Kwa hivyo kesho tuko sawa. Mimi naomba tu wakazi wa Kakamega, hata si kwetu Malava peke yake, hata Bungoma wale wa karibu, wakuje kwa wingi hapo Malava, tukaribishe wageni wetu na tuonyeshe kwamba mabadiliko sasa yanaingia Western vile tumekuwa tunasema. Tuwapata nafasi ya kuona wale watu ambao watakuwa wanaongoza kuanzia 2027, maana wote watakuwa pale. Ile group yote ambayo itakuja kesho, rais wa Kenya na naibu wa rais wa Kenya na labda mawaziri wa ngazi ya juu watakuwa hapo kesho. So wakuja waanze kuzoea viongozi wao mapema wakuje kesho.
All right.
Yeah.
Now, if I can take you back to Malava by-elections. So there is this statement by the Prime CS. He stated that if Ndakwa loses, he might just lose his job, and ultimately the Luhya in general might, it will suffer a big loss. Do you think that this might be a big loss to the Mulembe nation that you so much represent?
We don't have anything to lose in this government because we don't have anything. You must have something to lose.
For you to lose it.
What are we losing? If we lose Mudavadi because he's been fired as a result of losing an election in Malava, I don't believe I've lost anything.
Yeah. Ndakwa, yeah.
Because what impactful things has Musalia Mudavadi done for the Luhya community over the years, and specifically for Malava? I doubt if Musalia has gone to Malava for anything, even for a funeral. He has never gone there. Yeah. So losing will just be a demonstration that the president has got very useless and hopeless appointment in the Western region. And that if he's banking on those fellows to get him votes in Western, then he's banking on the wrong people. Yeah.
Now, there is this statement you repeatedly said, Linda kura yako.